Mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, comment zimekuwa ni nyingi baada ya DUDUBAYA kumsema au kutuma kijembe kwenda kwa MWIJAKU baada ya MWIJAKU kuonekana ameenda kanda ya Ziwa kwa matajiri wa Katoro ambao alikuwa anawasema hapo awali kwamba hawana pesa. Sasa baada ya kuambiwa kwamba aende akaokote, MWIJAKU ameenda kuokota kwenye harusi ya yule tajiri wa kanda ya Ziwa anayefahamika kwa jina la GSM wa kanda ya Ziwa. Sasa kitendo hicho bwana kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, maana kama vile MWIJAKU amekuwa kama kinyonga, amebadilika ghafla. Awali alisema kwamba yeye hawakubali matajiri wa Katoro, yeye ana pesa kuliko wao, ana jengo kubwa la bilioni 1.3, wao wana majengo ambayo yamenyanyuka juu mapaa kama magodauni. Na akasema kwamba vitu anavyovifanya ni vitu vya zamani sana, mambo ya kutrend kupitia harusi, kutunza na nini, ni vitu ambavyo hapa Bongo bwana watu walishavifanyaga kitambo. Sasa hili jambo limepelekea moja kwa moja mijadala imekuwa ni mingi huko mtandaoni. Na DUDUBAYA akaja akatoa madongo yake kwenda kwa MWIJAKU moja kwa moja akidai kwamba atapigwa miti. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, kabla sijakusikilizisha kile alichokizungumza MWIJAKU, kuna huyu hapa Anskana amekuja hapa amecomment hapa ameandika kwamba wapigwe miti, wapigwe miashoki tu. Alafu huyu hapa Kevin anasema kwamba bwana kubwa babake, watu wanaenda kuokoteshwa, sio? Kuna jamaa ameandika hivyo. Nundu Paul Junior anasema kwamba bwana mjomba wangu Konki umetisha. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wengine wanasema kwamba wana laini zao. Mwingine anasema bwana kijana chagua kukaza au kukazwa. Mwingine amesema kwamba bwana Mambazi ni mmoja tu. Mwingine amesema kwamba bwana nauliza kwa niaba ya Majenzi, hiyo ripoti imetoka kwa mkemia mkuu wa Mambaz 24. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza. Huyo ni bidada anaitwa Sabrina. Alafu kuna mwingine hapa amesema bwana nani anamkumbuka mzee miti mingi? Ndio huyu sasa wanayemzungumzia, sio? Kuna mwingine amesema kwamba bwana sisi majenzi tuko na wewe mpaka urudi Bujola Kisesa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba huyu ndo kamanda mkuu na mkemia mkuu wa Mambazi wote. Hayo ni maoni baada ya DUDUBAYA kuzungumza lile alilolizungumza kuhusu vijana ambao wanajiita ni machawa wanaenda kuokota kwa matajiri wana laini zao. Naam mtazamaji, bwana mambo ni moto kweli kweli. DUDUBAYA baada ya kuona kwamba watu wamezidi sasa hivi machawa wamekuwa ni wengi mjini, ameamua kutoa neno ambalo kama unavyojua tena DUDUBAYA huaga akwepeshi, amewanyooshea mule mule akidai kwamba tabia ya vijana wa mjini kwenda kusema kwamba wanaenda kwa tajiri yao kuokota watakuja kupigwa miti. Kupitia ukurasa wake wa Instagram MWIJAKU, ni kwamba DUDUBAYA bwana amewapiga madongo machawa, vijana ambao wanajulikana hivyo mjini kwamba ni machawa. Na kwa mfano watu wengi sana wameona kama vile amekuwa amewalenga wakina Doto Magari, MWIJAKU na wengine. Ni kwamba hiyo tabia ya kusema kwamba wanaenda kwa matajiri kuokota, ni kwamba DUDUBAYA ameamua kuitafsiri kiundani zaidi. Nataka hapa umsikilize mwenyewe akizungumzia hiyo issue.
Sasa hivi vijana wa mjini, tunawaita vijana wa mjini, yaani kwa maana mnaopigwa miti. Siku hizo utamsikia anakuambia naenda kwa tajiri kuokota. Mnajua maana huyu msemo kwenda kuokota? Kwenda kuinama. Apigwe miti ndo atoke na riziki, atoke na chochote. Ndio maana utawasikia naenda kwa tajiri kuokota, naenda kwa tajiri kuokota. Mtapigwa miti. Mtapigwa miti mpaka mparalyze. Utajiri wako ni jasho lako. Ukishinda tamaa huwezi kupigwa miti. Kaza. Kijana wa kiume sasa hivi chagua kukaza au kukazwa. Na ukitaka kukazwa, wakazaji wapo. Ila nakushauri kaza. Hakuna pesa ya dezo sasa hivi. Eti nikaokote. Huyo tajiri aliokota alitoka jasho. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man. Under God.
Yeah, So hicho ndicho alichokizungumza DUDUBAYA, na wadau mbalimbali bwana wameona kama vile hili bwana lilikuwa ni dongo au kijembe kwenda moja kwa moja kwa MWIJAKU, kwani hivi karibuni MWIJAKU bwana ameondoka Dar es Salaam, ameenda maeneo ya kanda ya Ziwa huko kwa ajili ya kwenda kuokota katika harusi ya yule tajiri anayefahamika kwa jina la GSM wa kanda ya Ziwa Katoro huko. Sasa kitendo hicho bwana kimefanya wadau wahisi kama vile hii bwana kauli ya DUDUBAYA alikuwa kama vile anamlenga MWIJAKU kutokana na kitendo cha MWIJAKU kuwasema matajiri wa kanda ya Ziwa kwamba hawana hela, lakini baadaye alivyoambiwa kwamba aende atalipwa, ameenda kuokota. Naam bwana, tukio la MWIJAKU kualikwa katika shughuli ya kanda ya Ziwa kule Katoro baada ya kuwasema matajiri wa kule kwamba hawana hela wa shamba, nyumba ambazo wanajenga ni mapaa marefu kama magodauni, basi moja kwa moja wamemwalika kwa ajili ya kumuonyesha kwamba wana hela. Na MWIJAKU alivyoenda kule, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kule kanda ya Ziwa kuna chawa wao anaitwa Po. Sasa huyu Po baada ya MWIJAKU kwenda bwana, ni kama vile Po amefyata, amekaa kimya. MWIJAKU ndo ana trend kweli kweli katika hiyo harusi, au tunaweza kusema kwamba hiyo harusi imetrendishwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana tu na uwepo wa MWIJAKU kwenye harusi hiyo. Lakini MWIJAKU bwana alivyopata nafasi ya kwenda mbele pale kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi, hii ilikuwa ni hafla kabla ya kwenda ukumbini. Ni kwamba MWIJAKU alivyoenda kwenye ile hafla bwana, moja kwa moja MWIJAKU bwana aliamua aende akatoe zawadi, lakini akatupa kijembe kwenda kwa Paul Brandi kwamba bwana amealikwa alafu hana hata zawadi ya kupeleka. Kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia Paul Brand alidai kwamba MWIJAKU alikuwa amealikwa kwenye hiyo harusi alafu hana sehemu ya kukaa, yani alivyofika alikuwa anashangaa shangaa hana sehemu ya kukaa. Sasa MWIJAKU akaamua kumjibu na yeye pia kwamba hana, ameingia kwenye harusi hata sehemu ya hata zawadi hana. Kwa hiyo MWIJAKU amempiga kijembe Paul Brand, huyu ni chawa wa kanda ya Ziwa.
Kubwa nikulete ndugu yangu MWIJAKU kwa ajili ya zawadi yako maalum kwa maharusi na studio. Mlete MWIJAKU tafadhali. DJ naomba mlete.
Kuja kwenye shughuli uleti zawadi. Njoo mzazi wangu. Mpeni njia hapo mzazi tuwe naye hapa. Shika. Kwa heshima na taadhima ningemwomba mzazi, tafadhali mzee wangu, ningeomba meza kuu mje hapa mbele. Kwa sababu na mimi nimeleta zawadi. Mzazi nakusubiri wewe. Mpeni njia hapo mzazi tuwe naye hapa. Sio mtu unakuja kwenye shughuli ulete zawadi. Njoo mzazi wangu. Wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Nimeleta zawadi kutoka Silent Ocean, lakini hii zawadi na ishara ya upendo wa biashara. Nataka watoto wako wakafanye biashara, wakafanikiwe kibiashara, na huwezi kufanikiwa kibiashara kama usafirishi bidhaa zako na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Hii mzee, kwa heshima yako naomba nikukabidhi. Ehe, mama, hii ni zawadi kwa familia, lakini ishara kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Kansela Salah ameniambia peleka zawadi Katoro, hawa wanasafirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Sasa hii ni kwa sababu ya baba. Baba ndio kichwa, tunajua hicho.
Fursa hii kwa heshima kubwa.
Tunapata tulizo baada ya kuona mama amependeza. Uongo kweli? Ukirudi kwenye mihangaiko, mama akiwa amependeza na wewe unatulia. Mama, nimemletea package kutoka Nuts. Hawa ni wakali wa kutengeneza ngozi. Hapa kuna mafuta, kuna skin care, kuna mnaita sunscreen, eh? Kuna sunscreen, kuna scrub nimebeba. Mama, mpokelee mkweo. Hii hapa ni kwa sababu yao. Nuts itawasaidia mama kila akiwepo muda anakuwa anang'aa. Unaona ng'avu ng'avu? Ishike angalie mamangu. Hii mafuta wanaita mafuta yako mazuri, luxury body oil. Mama unajua body oil? Unaona mambo yenu eh? Anajua vizuri. Sasa hii yote ni kwa sababu yake, kwa hiyo unampokelea. Kwa hiyo nimeleta zawadi zangu mbili hapa. Kwa hiyo swala la hela mzee, mimi mgumu, sina hela, sina maisha. Lakini nikushukuru kwa upendo unaonionyesha.
Kwa niaba yako na kutolea milioni 1.
Makofi kwangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kanda ya Ziwa kule ni michezo ya pesa. Sasa MWIJAKU yeye bwana alipofika pale hela hana, kwa hiyo